Ninawasalimu popote mlipo ndugu watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye vilevile ni party leader wa chama cha DCP ameweza kuvunja ukimya wake na kuzungumza jinsi ambavyo DCP iliweza kutokea kupendwa eneo la Emurua Dikirr, mahala ambapo uchaguzi uliweza kukamilika hapo jana, uchaguzi mdogo ili kumpata atakayeziba pengo ambalo liliachwa wazi na aliyekuwa mbunge Johana Ng'eno. Hatujakataa candidate wa serikali David Keter aka Dollarline aliweza kushinda, lakini je, umejiuliza imetokeaje mpaka DCP ikapendwa katika ngome ya Rais William Ruto ya Rift Valley? Na hilo ndilo wengi wanasherehekea, na hilo ndilo Rigathi Gachagua ameweza kutokea kusherehekea. Ninaomba nikusomee yale ambayo Rigathi Gachagua ameyazungumza. Amesema hivi: "Congratulations to the DCP party candidate in the Emurua Dikirr by election, Honorable Vincent Rotich, for the splendid performance that has shaken South Rift politics, who for far too long, in fact for over 60 years, been left behind in the independent Kenya. A score of 10,760 votes is no mean feat. Congratulations to your team of campaigners, and the most notably the women who campaigned for you at night and odd hours. Kenya remains hopeful and greatly indebted to you and greater hope for better future. I'm so excited that you and your team worked tirelessly and made DCP party a key player in the Rift Valley politics, reflecting the Kenya's focus for the United Nations that political parties do not represent perceptions of regional and parochial representation, but a Kenya that is deprived of healthcare, education, security, and bright future for its future generation. DCP party, celebrating 1 year today, stormed Mr. William Ruto's perceived stronghold in style, gave him a run for his money on and contemporaries, forcing him to release millions of shillings of taxpayers' money through a deprived payslip last night through chiefs, village elders and Nyumba Kumi for a night operation for bribes, for bribe voters. My good brother Vincent Rotich, we accept with grace your credible performance, where for all practical purposes you are the hero of the day. The DCP party has made heroic entry in Kenyan politics and is undoubtedly the most credible alternative vehicle to all aspirants who do not enjoy the favor of the ruling and the corrupt elite who cherish democracy and detest sycophancy. To the great people of Emurua Dikirr, you are the true heroes of our nation, Kenya, for showing independence of mind, rationality, and exercising your democratic right and refusing to be intimidated. I will, on my return from overseas trip, visit to the United Kingdom, Personally visit you and thank those who campaigned for and supported Honorable Vincent Rotich. Watch this space. Vincent Rotich will be the candidate to beat on 10th August 2027. Unaona mtazamaji wangu, kuna wale ambao wanasherehekea eti kwamba UDA iliweza kuibuka mshindi upande wa Emurua Dikirr, lakini umeweza kujiuliza UDA iliweza kushinda kivipi? Gachagua ameweza kusema kwamba UDA iliweza kushinda kwenye ngome yake ya Emurua Dikirr baada ya kupea wananchi pesa usiku, baada ya serikali kutoa pesa za walipa ushuru, wakapea chiefs, wakapea wazee wa nyumba kumi ili kumobilize kura kwa candidate wa UDA. Serikali isingalitoa pesa usiku, candidate wa DCP angeshinda. Kumaanisha kwamba the government was forced to use money so that they win this seat. Kwa sababu wangeshindwa, ingekuwa ni aibu sana eti kwamba chama kipya cha Rigathi Gachagua kimeenda kushinda William Ruto kwenye ngome yake. Hata hivyo, licha kwamba DCP ilikuwa namba 2, imagine kupata kura 10,760 katika ngome ambayo ni ya William Ruto. And for your information, Emurua Dikirr imekuwa ngome ya ODM, but ODM haikusimamisha candidate. For your information, Emurua Dikirr ni Narok County, na mnaelewa senator wa Narok County ni nani? Ledama Olekina alichaguliwa kupitia kwa chama cha ODM. Narok County kwa wakati mwingi imekuwa ngome ya ODM. Hii ODM ambayo ninaona akina Oburu wanasherehekea candidate ya serikali eti kwamba aliweza kushinda, oh, eti kwamba huyo sasa ni candidate wa broad based government. Wao ODM yenyewe haikutoa candidate wao upande wa Emurua Dikirr kwa sababu wangeona vumbi. DCP kupata kura 10,000 kwenye ngome yake William Ruto ni kumaanisha hichi chama kitakuwa tisho katika uchaguzi ujao. Na Rigathi Gachagua ameweza kukubali matokeo kwa sababu siasa sio mabishano kila wakati. Siasa sio kukataa kila kitu kila wakati. Siasa ni kukubali mahala ambapo umeshindwa ili kupanga safari ya kesho. Hata huyu candidate Vincent Rotich na yeye aliweza kuandika ujumbe mrefu sana akifanya aliweza kuandika ujumbe mrefu sana akishukuru wana Emurua Dikirr na kumshukuru Rigathi Gachagua. Alisema hivi: I'm deeply grateful to the people of Emurua Dikirr constituency for standing with me and supporting my ambition. The overwhelming support I received across the constituency shows that the electorate has spoken and decided who will lead us for the remaining term up to August 2027. To our elders, women, men and youth, thank you for the love you showed on me. I do not take it for granted. To those in the diaspora, thank you for your prayers and goodwill messages. Soon I will invite you to my home so we can celebrate together the unity and strength we have shown. As I conclude, I want to give special thanks to, number one, my family members who stood with me throughout this journey. Number two, Honorable Rigathi Gachagua, my party leader. Number three, Honorable Malala. Number four, Honorable Heschi Hezron Obaga. Number five, Malema. Number six, Senatorial Cheruiyot. Number seven, Shadrack Tonight. Number eight, Sigogwo. Number nine, Arap Keter. Number 10, the drivers. And number 11, the boda boda riders. And to many others I cannot mention individually. Thank you. God bless. Emurua Dikirr. Unaona ile support ambayo huyu candidate wa DCP aliweza kupata upande wa Emurua Dikirr ni kubwa sana. The candidate that DCP was competing with, huyu jamaa mwenye anaitwa David Keter, he has been running since 2007 mpaka 2026 ndiye aliweza kushinda. Imagine now the DCP candidate Vincent Rotich mara yake ya kwanza na amepata kura nyingi sana, kumaanisha kwamba uchaguzi ujao Honorable Vincent Rotich atakuwa tisho kwa serikali. Serikali ilitumia all sorts of machinery, pesa, vitisho, lakini unaona chama cha Rigathi Gachagua kimeweza kupata ushindi mkubwa kwenye ngome yake Rais William Ruto, kitu ambacho kimefanya hata Rigathi Gachagua kusherehekea Vincent Rotich kwa kuuza chama cha Rigathi Gachagua. Number one, sasa chama cha Rigathi Gachagua hakitaitwa Village Party. Chama cha Rigathi Gachagua ni National Party. Number two, Rigathi hataitwa tribal leader. Sasa hivi Rigathi Gachagua ni national leader. Number three, hii imeweza kuonyesha kwamba ngome yake Rais William Ruto, Emurua Dikirr, watu 10,760 wanasema one term, na hivyo jana aliweza kuongeza mafuta. Anyway, unaweza ukaambia nini Rigathi Gachagua? Mimi ninaweza nikamwambia kwamba party leader, kazi ambayo umeifanya ni nzuri, keep it up. Future is bright for the DCP.